Bana, huenda Kian ndo akawa amerudisha hili penzi likawa moto moto kama zamani, kwa sababu kulikuwa kuna stories nyingi, lakini pia hatukuwa tumeona pamoja AliKiba pamoja na mke wake muda mrefu kidogo. Hii ikaleta story kwamba huenda wakawa basi wameachana au wamepeana pia nafasi kwa ajili ya kufanya shughuli zao tofauti tofauti, lakini issue ya kuachana ilikuwa imepamba moto zaidi, yani ilikuwa kubwa sana sana sana, yani humwambii kitu shabiki wa AliKiba kuhusiana na Amina. So baadaye imeenda AliKiba akawa anaonekana ameingia kwenye stories nyingi sana za kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na dada yetu ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM mpaka sasa hivi anafahamika kama Diva, na stories hizo zikaenda zikapita pia. AliKiba aliweza kuongea kidogo. Amina alionyesha reaction tofauti tofauti kwa kutupostia wale wazee wa Juba wale wa jeneza na nini. So zikawa tafsiri tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda pia kwenye ndoa ya AliKiba kwa kuna tatizo kidogo. Lakini kwa mara ya kwanza mke wa AliKiba amevunja ukimya mkubwa sana mara baada ya kushare picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mume wake. Mashabiki wanasema kwamba hii ni mara ya kwanza kuwahi kutokea tangu ndoa yao iweze kufungwa kuona picha ya AliKiba kwenye ukurasa wa Instagram wa Amina. Haijawahi kutokea kwa mujibu wa mashabiki na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia AliKiba kwa muda mrefu, na shemeji yetu pia Amina muda mrefu kidogo tangu awepo kwenye mitandao ya kijamii. So hii ni picha ambayo imezua gumzo kubwa sana, na ule ukaribu wa AliKiba umerudi na mapenzi yanaonekana sasa hivi yako moto moto. Utaishuhudia pia hiyo picha hapo, na wewe pia una maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye familia ya Kian, baba Kian, mama Kian na Kian kwa ujumla, yani familia ya ndugu zetu Amina kutokea 001 Mombasa. So nafasi ni yako kuacha comment yako kwenye uwanja wa comment hapo chini, lakini wewe pia ulikuwa unaumizwa kiasi gani na hizi stories za AliKiba na mke wake kuachana? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa Cheza Pesa kwa kuweza kusimamia mchongo kufanya mimi nivimbe hapa.
We out here.
Ciao.